Bwana mwenyeji wetu si yupo kule, kwamba tukifika kule sasa ndio atamgea, atatugea hela na tusubiri. Poa poa. Chuma imeanza kutekenywa mwanangu. Ule bingwa anatuaga pale nini fresh, tunaondoka. Tumerudi sasa, sisi tunaondoka zetu pale, yule bingwa anarudi zake mtaani sasa kule. Sisi pale chuma imetekenywa nini safari. Mdogo mdogo chuma inaondoka. Mdogo mdogo inaitafuta Mama Zuberi. Enda Mama Zuberi, Mama Zuberi, inaitafuta Mama Zuberi hiyo Sadana Bay, Eastern Cape hiyo tena.
Umeiacha.
Eastern Cape na yaje ndio inaitafuta Mama Zuberi tena. Chuma inaondoka mdogo mdogo, chuma. Wanangu wanapajua huko Mama Zuberi jinsi kulivyo. Na kuna jela yao moja huko mwanangu sio poa. Huko unyama mtupu huko. Makaladi tena jela zao. Si unajua zile.
Mm.
Basi chuma mwanangu imeenda tukakutana na road block moja. Si unajua zile road block mwanangu wazee mixer ile search, si unajua zile. Wazee wanapiga piga search. Sasa ile road block ile mimi nikawa na mapepe nalo. Mara ile naona askari anaingia kwenye mabasi. Anaingia na search search. Dai! Kaona hapa sasa. Maana hajaambiwa mtu ashuke. Nikamwambia sikiliza, tupeane distance kidogo. Tusionekane kama wote tuko tunaenda safari moja. Wewe ni nani? Uche, kaa na Kendi, sogeeni mbele kule. Afu na mimi yani tutengane kidogo mule mule ndani ya basi, kwa sababu wale wakiingia sitaki hata waje watukute wote tuko staff moja yani. Maana tuko tumekaa siti siti na mwanangu tena siti siti, yani wao wako wawili, Uche kakaa na Kendi mbele hapa, afu mimi niko na mzungu sometime. Imeenda au siku nyingine na muda mwingine basi nyingine tukipanda tunakwenda huko wawili na huko wawili, tunatengana hivyo, yani kila mmoja aonekane kama na mtu wake, lakini wale wote watu wangu, si unajua zile.
Mm.
Tukawa tunagawana hivyo. Sasa nikamwambia mwanangu Uche, sogea na Kendi, kaeni mbele kule. Tusije kaonekana kama vile sisi wote hapa tuko safari moja yani, afu ile si unajua. Basi afu ile ishute kidogo kapelo yako hivi, kuwa busy jifanye ile uko busy sana usimpe.
Sasa sigari imejaa na mtaombaje kukaa siti za mbele?
Sikiliza sasa. Gari ikiwepo imesimama, wale wazee wanaposhuka pale unaruhusiwa kushuka kwenda, yani ukawa unatembea mule mule kwenye highway. Unaweza ukaiacha siti yako, ukawa tu unatembea mule mule. Yani
Ninachozungumza mimi gari sitakuwa imeshajaa kutoka kijijini. Sasa ina maana siti zitakuwa zimeshajaa, kwa nini tutaenda kubadilisha gari ya mbele vipi?
ehe, kuna zile siti. Sasa pale si mbele, sio kwenda kukaa kwenye siti, yani utoke tu, yani mpishane tu hapa, sio ukakae kwenye siti mbele. Uinuke tu, yani wale wazee watakapoingia, nyie naye muwe kwa mbele mbele huko, sio mkae, usogee tu kwenye highway mbele mbele, hata wakipita kwenye kusachi, sisi tutabaki huko huko tumekaa kwenye siti zetu. Hata wakikuulizeni kule nyie siti zenu ziko wapi, basi lakini tu imradi wao wapite waangalie watu wao wanawatafuta basi, ili tusije tukawa tumeonekana tumekaa wote sehemu moja, wanaweza wakaangalia huyu na huyu na hawa ndio watu tunawatafuta. Yaani tuachane tu kidogo pale, afu gari itakavyowashwa, kwa sababu pale watu wengine wanashuka, watu wanasachiwa, wengine wameshashuka, wengine wanaangaliwa, wanasachiwa mabegi yao. Sasa wazee walivyoingia wale wakapishana Uche na Kendi, wao wakawa wapo kwenye highway kama watu wanataka kwenda kushuka kwenda kuchimba dawa mwanzo wa basi kule. Wakapishana Uche na Kendi wakapishana, afu wakashuka kwa chini hapo. Wale wazee kumbe hawaangalia, wao hawatafuti watu wa nini, wao tu wapo kwenye ukaguzi wao wenyewe tu, road block tu la kawaida, sisi mapepe yetu tu. Mimi nikawa nimetulia na mzungu kule nyuma, wamekuja kule, basi wakatusalimia na nini, basi tukawasalimia, kaangalia angalia kule, kapiga piga boneti, ana kisinderela kile, akawa anakipapasa papasa kwenye mabegi, kidule kile kisinderela kijua kile cha kulia alamu kile, anapapasa papasa tu kwenye mabegi na nini.
Chakula
Nikaona labda anatafuta madawa au nini tu, no sweat. Wakati sisi hapo kile kigramu chetu cha tano kile tulichopewa ni tushakipandisha kitambo yani. Nikaona hapa hata mnachotafuta nyie baridi hamtokiona. Bunda kali yani, nimetulia niko busy yani, si unajua zile simpi nafasi ya muda kuniangalia, kuangalia na wazee usoni. What's up my brother? How is it? Yeah, all right, all right. Kila mmoja yuko busy yani, hatumpi muda yani hata chance ya kuulizana maswali mengi sana yani. Basi wale wazee walivyoingia, walivyomaliza tu kwetu mwishoni tu, basi wakarudi, dereva akamwambia haya basi mfike salama, endesha vizuri bwana. Usije kusababisha ajali huko. Zingatia, si unajua zile zingatia sheria, anampiga piga mikwala pale na nini. Na usizidishe abiria, usisimamishe level city tu, hakuna kusimamisha njiani. Anamwambia abiria hivyo, poa poa, mzee mna tatizo na nini. Basi akapiga honi pale, abiria wengine sasa wapande, chuma inaamsha tena, wale washatufungulia gate pale, yani ukishamaliza kusachiwa tu gari inaruhusiwa inaondoka. Basi Uche mwanangu, wanangu wakapanda, Uche na mshikaji wake na nani na Kendi wakapanda, na abiria wengine nao walivyoingia pale, kuja kule vipi?
Didn't ask you anything. Nikamwambia hajatuuliza chochote, basi tu mapepe yetu tu. Sisi wenyewe tu mapepe yetu tu. Ah, okay fine, yeah. Let's go. Ah, me I think now we already passed the problem pass. Yani kwamba tushavuka. Mimi naona kama tushavuka kipande kile cha matatizo. Uche akaniambia hivyo. Nikamwambia maybe but I'm not sure. Yani labda inaweza ikawa kweli kwa sababu tumetembea kidogo karibuni hata kilomita 5 hivi 6, si unajua ndio tunakuja kukutana na ile road block. Kwa hiyo nikaona hata kule kama kimenuka ni kule, taarifa wanazo kule tu nyuma, ni sisi tushaachana nao, tushavuka.
Kuvuka.
Kweli pale mwanangu chuma ikaanza kutembea mpaka wa baridi mpaka tunakuja kuingia Mama's Belly ngie taxi rank. Tunashuka sasa pale nini, dereva yule pale kachukua mabegi yetu nini kaingiza ofisini. Sasa mpigieni basi huyo mtu wenu nini aje nimalizie tukeshie hela yetu. Nikamwambia basi baridi, bei gani pale? Akatuambiaga 250, anataka buku watu wanne. 250 250 250 250. Nikamwambia buku lako basi haina tatizo, ngoja nimpigie. Nikachukua simu kidogo nikawa nazuga zuga ile naongea na simu. Nikamwambia mbona tupo hapa muda mrefu, long time we are here, Mama's Bell taxi rank. Where are you? Najifanya naongea na simu, si unajua zile kitoli toli yani. Huku napoteza muda na discuss hawa tuache ache vipi? Si unajua zile.
Mm.
The driver is waiting for you my brother. So what's wrong eh? Come man eh? We already reach here ni Moses Bay na Mama's Bay eh. Tunakusubiri hapa eh. Sasa muda mrefu, njoo tulipie basi, sisi tushachoka tunataka tukapumzike. Keti unajua amekaa kwenye mabenchi yale ya ofisini pale, unajua zile. Mimi nikawa na discuss, nikamwambia mwanangu sikia, ngoja dereva subiri kidogo hapa kwanza nifanye survey kidogo ndani mabegi na nini kila kitu, ngoja nimwangalie huyu jamaa maana naona ananichanganya mimi sasa hivi. Alafu tushafika nataka tukapumzike na sisi hapa wageni hapa hatujui hata tuende wapi, si unajua zile wageni hapa.
Mm.
Nikawa sasa na discuss huko pale nitatoka toka vipi pale, si unajua zile. Nikamuita Uche chemba kidogo, nikamwambia mwanangu njoo nikupange. Sikiliza. Sisi yale mabegi yetu, unaonaje sisi hapa tukajichenge tu kwanza. Tujichenge tuyaache yale mabegi ofisini hapa. Tukatafute tu sehemu ya hifadhi kwanza ya kulala leo. Afu yale tutakuja tutayafuata. Nikamwambia ndio sasa. Bibi hao nguo zao za kubadilisha badilisha inakuwa. Nikamwambia hao inabidi hapa watafute tu sehemu kwanza wakaoge, afu wakishaoga wabadilishe nguo, afu wengine mabegi tutaacha hapa hapa ofisini, afu kila mmoja hapa atachoropoka kistaili, afu tunajua tutakutana hata kwa nyuma sehemu gani, sisi tukatafute tu hifadhi, tutakuja kuyagomboa mabegi yetu hapa, tutaforce force tutapata buku hapa, tutakuja kuyagomboa mabegi yetu hapa. Baridi baridi. No sweat, tutawaacha vipi wale? Wale kila mmoja tu anajifanya yuko busy na simu tu, kama network haipandi unajifanya unaongea umesimama huku kile kichochoro kile ukichezesha kidogo unaacha mabegi si hapo ofisini baridi na namba zetu pale na majina yetu poa. Maana pale unaandika jina lako sticker unabandika kwenye begi tu na majina yetu poa poa. Tutawacha kwa staili hiyo, alafu njoo huku sisi tutaenda tutawafusia mazingira yao, tutakuja kuyafuata hata siku ya pili. Kwa sababu nikiona yule dereva ule kupangika eti kwamba eti tuache mabegi hawezi kukubali, umeona bwana Au tuondoke na mabegi yetu tutakuletea hela, hatujui hatumjui, hawezi kukubali.
Mm.
Si hapa huyo tunamwacha, afu mabegi tutakuja kesho kuja kuyafuata siku tutakayopata hela. Hapa sisi tunaacha. Nenda kawapange basi wake zako. Ucha ananiambia hivyo.
Mm.
Nikamwambia baridi. Mimi nikaenda nikampanga bibi. Na nikampanga bibi, nikamwambia bwana hapa wewe utajifanya unamsindikiza mwenzio chooni. Unaogopa muende pawili. Wewe huyu atajifanya choo, anataka kwenda chooni, wewe utamwambia basi utamlilia huyu akusindikize. Kwa hiyo mtaenda wote wawili chooni. Na mkitoka wawili chooni hapo mtakuwa unauliza bwana hapa yeye labda nini wapi kuna labda chips au nini vyakula vyovyote ambavyo mnaona hapa ndani hamna, ili mradi uelekezwe hata kwa nje yani uweze kuchoropoka. Sisi mtatukuta ukinyosha na njia moja kwa moja mtatukuta kuna gadeni kwa juu, kwa ule mtaa kwa juu kuna kigadeni paki si mtatukuta paki.
Mm.
Kwa mimi hapa natoka mamoja najifanya naongea na simu inatangulia paki kule. Kwa hiyo nyinyi naye hapo mtaangalia jinsi gani ya kuchoropoka, mtoke tu hivyo hivyo, baridi. Haya mabegi nyinyi yaacheni wa nini? Si hela hatuna ya kulipa. Wewe mnatoka nyinyi mtatukuta sisi paki. Kweli kweli baridi baridi. Sasa mimi nikawa nimetangulia pale. Vipi wewe mtu wako vipi? Mpigie basi au shika simu hii kama wewe imeisha hela. Yaani dereva nataka chukue simu yake tumpigie kama huko kwako imeisha. Nikamwambia wewe mwenyewe hela bado ipo lakini basi tu mimi kaniambia anakuja lakini yeye naona ngoja tumsubiri subiri kidogo. Maana sisi wenyewe hata tujue hapa tutaendea wapi na yeye ndo mwenyeji wetu. Hatujui ndo kwanza wageni huko.
Lakini nikamwambia unacheza sio wageni wala, lakini ndio hivyo tu tunakujengea mazingira yani. Mimi nikawa nimetoka pale, nimepandisha juu paki. Namsikilizia, nikamkuta mwanangu Uchi katulia kule kitambo. Namsikilizia yule bingwa. Namsikilizia yule bibie. Bibie sasa na wao wamechukuzana pale na wamepelekana chooni na nini, wakawa sasa wanatafuta timing ya kuwaacha wale. Si unajua zile. Sijui dereva huko kajipindua nini, mara tunamuona bibi anakuja mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Na chizizo namuona bibi yule anakuja. Kuangalia upande wa pili tena kwa kule namuona tena naye Kendi naye anakuja. Huyu anakuja upande wa huku na huyu anakuja upande wa huku. Si unajua zile.
Mm.
Nikaona no sio wao watakuwa washa escape baridi. Na yule hana ujanja wa kumzidi yule, ndo nitakiwa mcontrol yule. Yule pale Kendi ndo nitakiwa mcontrol mzungu.
Msongo.
Basi nikaona no sweat. Mzungu anatangulia, anamwambia wewe nyoosha tu mbele, utamkuta tiles mbele baridi. Nikaona hao wanakuja. Sasa wamefika pale sasa. Hoi kwanza wanahema. Haya, tumefaulu kutoka na tutalala wapi? Nikamwambia swala la kulala tena hapa. Hilo tena si hapa popote tunalala kwanza. Sisi wenyewe tuachieni sisi kwanza, mimi nitajua nitadiscuss jinsi gani hapa tutaanza kusurvive kwanza hapa, afu ili maisha yaendelee kwanza. Tulieni, niachie mimi. Kwanza tulieni kabisa, yani hapa masuala sijui ya tusipeane kwanza stress tu kwamba sijui utalala wapi tutakula wapi. Sisi popote hapa na hii South Africa, nadhani mnaelewa. Hii South Africa na hakuna mgeni hapa. Wewe mama kwenu hapa na mwenyewe ndio mgeni, lakini unaelewa mazingira situation za hapa. Kwa hiyo tusipeane stress baby.
Mm.
Kwa hiyo please nikawatuliza kwanza hapo haya mapepo. Tukawa sasa tumetulia kwenye ile garden, mimi napanga na mwanangu Uche. Wewe mwanangu Uche hapa ndio tushaingia Mama's Bed hapa, ujue bwana. Hapa sisi wageni hapa kipande hichi. Hatuna micharazo yoyote hapa. Kijiji hichi, sijui mnanisoma vizuri. Hatuna micharazo yoyote. Sasa je, kiza kikiingia hapa, hawa tutaishi nao vipi? Mimi nikamwambiaje? Au kama vipi unaonaje twende zetu tukale beach kama vipi? Kaambia hamna kule beach nini miayusho, sisi hatuwezi kwenda beach. Pale Mama's Bed pale kuna beach, ufukwe huko. Kaambia sisi kwenda kula beach kule haiwezekani. Sisi leo leo hii mpaka kitaeleweka hapa hapa tutaforce tutapata hela hapa ya kulipata guest leo hii. Tunaenda kulala guest mwanangu. Tupumzike vizuri, tunyoshe mgongo vizuri. Poa poa. Bwana usiachokonoe mengine bwana. You must use brain, use brain. Don't be rush, use brain, don't be rush. Kaambia timing tu ikishaka level tu sana. Tuanze tu hivi kwanza. Namwaga bibi hapo na yupo gadeni, nawaaga kwamba subiri subiri kidogo nini. Sisi tunapiga misele miwili mitatu, tusubirie hapa gadeni. Tumemwacha kwenye park hiyo.
Mm.
Tumemwacha kwenye park pale nini, wachumba nini, wako busy wanapiga piga zao stories, tumewambia mtu subiri. Mimi na mwanangu Uche tumeingia misele tena, si unajua zile.
Mm.
Tumeenda mtaa wa kwanza, mtaa wa pili. Mtaa wa kwanza, mtaa wa pili. Kufika zile mtaa namuona Sister Du yupo dukani. Si unajua zile.
Mm.
Yuko dukani ile. Keke. Kamchezeshia. Tukamvuka. Tumevuka nikamshtua mwanangu Uche. Nikamwambia bwana sikiliza mwanangu. Muona duka lile pale? Nimemuona Sister Du.
Mm.
Nimemuona Sister Du pale anachezea chezea mbala, afu ile mbala nimeliangalia tu hizi kamera zake tu huku zimenivutia. Mbala inaonekana la bei ile.
La bei.
Mbala la bei inaonekana ile. Sasa pale tutachukuaje pale dukani mwanangu? Afu unaona bado mapema sana saizi. Kaambia ndio bado mapema, lakini ile pale ile maana ni mahesabu ni asubuhi, najua nini biashara ni asubuhi, jioni huwa ni mahesabu. Ile mbaya pale tukifanya masiara hii tunaweza tukalichukua ile kwa timing tu, tukiwa wawili pale tunalichukua. Tunalichukua vipi sasa? Nikamwambia sikiliza, pale tunaingia pale mimi na wewe, ila kila mmoja anaingia kwa muda wake. Tukishaingia kwa muda wake, wewe utakuwa unaagizia bidhaa na mimi naagizia bidhaa. Yaani tunamconfuse yule. Huyu ukiagiza hichi na wewe unamuongesha huku, atajipindua huyu, utajikuta tu analiacha tu simu aanze kutuhudumia sisi. Sijui umenielewa? Afu bidhaa utakazokuwa unamwagizia mpe bidhaa zile za juu juu, ili mradi hata achukue stand au nini atungue. Sijui umenielewa? Kwa hata kama simu alishika mkono ataiweka tu chini afu atungue. Hebu tujaribu basi kama itawezekana. Tuenzetu ila sasa kila mmoja anaingia kwa muda wake na hatujuani. Poa poa. Akaanza yeye Uche. Kageuka kaenda kaenda vile, kageuka kaja kaingia ndani ya duka.
How's it my sister? Anamsalimia na nini? Anaanza vipi? Anaulizia ulizia bidhaa. Ile bei gani ile? Na ile bei gani? Na mimi tena pale tunaingia.